Hello guys, this is Japs. Na nimepata kitu hapa, niliandika 2021. Watu wengi wanasema, "Oh, prophet of doom." Kwanza mimi niliwaambia mimi si prophet. So hii nimechokora kwa vitu zangu za kitambo zenye mimi huandika andika na nimepata hii niliandika 2021 na iliongea kuhusu Raila. Raila will escape assassination. Ruto will win. Haya, later Raila will join him but they won't last. Hapo nilipredict vibaya kidogo cause wali last but they didn't last, alikufa, yeah. Handshake Kibaki Uhuru and he will do it with Ruto too and chase away the DP. Walifukuza Gachagua. Hii iko very accurate. Na mnaweza sema hii kitu nimeandika juzi kutafuta sifa, but ukiangalia hata hii karatasi inakaa mzee. Kuna vitabu hapa nilikuwa nachokora hapa, ndio nimepata kwa hizi mavitabu. Mimi ni msanii, so hizi ni mangoma and nimepata hii: the economy will stabilize during his second term. Hiyo inamaanisha Ruto anaenda two terms. Hiyo nimeisema saa hii 2026. There will be assassination attempt but it will fail. He will die a natural death. Tuendelee. The economy will stabilize during his second term. Hiyo nishasema Ruto anaenda second term, two terms. Haya, Russia will invade Ukraine. Russia will invade Ukraine. Hii sielewi, yani hii niliandika how? Russia will invade Ukraine. Russia ilisha invade Ukraine. Sijui vile hiyo niliandika hata. US will come in trying to find peace. But hii kitu sidhani kama hata ni ya 2021 basi. Kama niliandika about Russia kuinvade Ukraine, I think hii kitu niliandika kitambo. US will come in trying to find peace but that won't work. US and Russia will get into war. Israel won't stop. In Israel, yeah, Israel won't stop the war. So unacheki hii kitu sikuandika 2021. I think niliandika nyuma kabisa. Cause kama imeongelea Russia na vita ya Russia na Ukraine ilianza kitambo. I think niliandika before aanze kufight. So guys, you should take me serious whenever I tell you these things. Mi si fala na mi si chizi. Hapa nilikuwa nafuatilia story ya prophecy za Kim Clement vile aliprophesy Trump. Kuna video ingine Kim Clement marehemu aliprophesy Trump atakuwa president wa US na akakuwa. So nilikuwa nafanya hiyo research yake. Mi hupenda kufuatilia hizo vitu za prophecy sana. Haya, niliona vitu mingi, Trump Zelensky fight. Hiyo nakumbuka siku yenye Trump na Zelensky hawako wanaelewana, vile walikuwa kwa meeting wakagombana gombana. Trump win, Ruto win, Russia and US war, blood. Eh,